Palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, aliyesema vitu vyote vikawa. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, aliyesema vitu vyote vikawa. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Neno la Mungu ni kweli tupu, tena ni taa ya maisha yetu. Katika neno twapata hekima, pia maarifa ya kumjua Mungu. Neno la Mungu ni kweli tupu, tena ni taa ya maisha yetu. Katika neno twapata hekima, pia maarifa ya kumjua Mungu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu. Uwezo wa Mungu uko pale pale, utakatifu uko pale pale, na maonyo yako pale pale, na mafundisho yako pale pale. Hakika Mungu ni mkuu.
Baba yetu Mungu mtakatifu, hekima yako ikatawale, ili makusudi yako yakatimie na kumfikia kila mmoja kama unavyotaka wewe. Asante maana umesikia na utatenda haya na kuzidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea, na ukifuatilia vipindi vyetu vyote utagundua kwamba kipindi kimoja kinakazia kipindi kingine. Haleluya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajaribu kudoji vipindi, nawapa pole. Ila wale ambao wanapata kuanzia mwanzo wanapata chakula kilichokaa vizuri. Kwenye mafundisho makuu, kama sijakosea, tumesikia vizuri ya kwamba Roho Mtakatifu anashauri, anaumia, anahisia. Na wakati mwingine watu wanachanganyikiwa sana. Najua sasa hivi kuna mijadala mingi inaendelea huko ya kwamba hivi ni nguvu, ni nafsi au ni nini. Biblia acha yenyewe iseme. Tusiweke ya kwetu, tuache maandiko yaseme. Haleluya. Na tumeona ya kwamba jana tuliangalia kuhusu kuongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu kuna wakati anashindana na sisi. Tuliona kwenye Mwanzo anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Ina maana kuna ushindani fulani ambao unaendelea. Kuna namna ambavyo Roho wa Mungu anataka tuwe na kuna namna ambavyo sisi tunahitaji tuwe.
Kama tungelimkosoa Mungu, nimesemaje? Kama tungeruhusiwa kumkosoa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba hekima ya mwanadamu ni upumbavu kabisa kwa Mungu. Kwa hiyo kuna saa tunamkosoa, lakini tunamkosoa katika upumbavu. Yaani yule mtu ambaye tunamuona ana hekima sana duniani, kwa Mungu ni zezeta. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani ambaye kwetu tunasema hey, jamani smart kweli kweli, Mungu anasema hamna kitu hapa, ni bure kabisa. Maana yangu ni nini? Simuelewi Mungu na nitamuelewa, huenda siku nikifika ndipo atanielewesha, maana atakuwa amenipa akili zenye kuelewa zaidi. Amuumbe binadamu, akamwekea uwezo mkubwa huu aliomwekea, akampa na uhuru wa kuchagua, na mwanadamu akaasi bila kumpunguzia uwezo. Kwa muda wako we mwenyewe kasome kitabu ambacho kiko pale nyuma kinaitwa Patriarchs and Prophets. Kakisome vizuri sehemu ile ya uasi. Hivi juzi tulisema kuna Kiswahili chake. Mwinjilisti yuko wapi? Hayupo. Kiswahili chake sikipo eh? Ndio wazee na manabii. Ha? Patriarchs and Prophets kipo Kiswahili chake. Wazee na manabii. Chukua hii nakala pale kwa muda wako, ununue, soma vizuri. Sehemu ya uasi anasema hivi: binadamu alipofanya muungano na shetani. Neno muungano hapa sio unity, ni alliance. Kinyume na Mungu. Walipoungana pamoja kinyume na Mungu, walileta tishio kwa Mungu. Ikabidi Mungu ashuke mwenyewe kushughulika na tishio hili. Niangalie. Umepewa uwezo mkubwa ambao hata wewe mwenyewe huuelewi vizuri. Na ingekuwa mimi ndio Mungu, ningesema sasa kwa kuwa huyu mwanadamu ana uwezekano wa kuasi, ni muumbe na mapungufu ili asije akaniletea shida. Yaani ni sawa na wewe utengeneze bomu la nyuklia nyumbani kwako kwa faida zako, alafu adui yako aingie chumbani ashikilie hilo bomu, utafanyaje? Nakupa mfano, nakupa tu kidogo kahinti kadogo kwa uwezo uliopewa, kidogo tu, kidogo kidogo tu. Nakudokeza kidogo, sitaki nikwambie vyote maana unaweza ukatumia vibaya, lakini nakwambia tu kidogo tukakusaidia. Siku ile niliongea habari ya frequency hapa. Kwenye science frequency, wana hawa wataalamu wa mambo ya radio, mambo ya kompyuta, wanajua kuna frequency ambazo zinapimika. Kwa mfano, kifaa ninachokitumia hapa, hiki ninachokitumia kuongelea hapa, ili uweze kusikia kule, kuna frequency zinatoka hapa zinaenda kule kwa receiver. Hii ni kama transmitter, nikisafirishia hizo signal. Kwa hiyo namba za frequency hii na namba za frequency zile zinapelekana ili iweze kupokea. Hapo umenielewa? Kwa hiyo kama hii hapa ni 22.7, ile pale ili iweze kupokea lazima iwe 22.7, kama ni megahertz au gigahertz, inategemea zilivyopangiliwa, ili ipokee iwe sawasawa, alafu nyie muweze kuisikia vizuri. Vyote unavyoviona binadamu ameunda, aliiga kwa Mungu. Sisi binadamu tuna frequency, wanyama wana frequency, ndiyo ambayo wanaitumia. Nyoka anatumia frequency kujua shimo ambako kuna panya, anamechisha frequency yake na ya panya, kwa hiyo anajua hili shimo lina panya, ndipo anafuatilia. Bundi anaongoza kwa kuwa na uwezo mkubwa wa frequency. Paka ana frequency kubwa, ana uwezo wa kutambua mkubwa sana, ndio maana wale jamaa wanamtumia. Nipungie mkono. Sasa bundi anapokuja kwenye nyumba yako, sio kila bundi anakuja kichawi. Kuna bundi mwingine anakuja pale, maana frequency zake zimenasa panya walioko hapo, kwa hiyo anakuja kuwavizia wakitoka ili aweze kuwakamata. Tai ana frequency ya juu, kipanga ana frequency ya juu, lakini ambao waliumbwa na frequency kubwa kuliko wote ilikuwa ni binadamu. Tunazishusha frequency zetu kila siku wenyewe kwa lishe na mazingira. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo ilivyo iko hivi, ili ujue una frequency ya hali ya juu sana, simama kama hapa, alafu huko nyuma aje mtu taratibu, kimya kimya, Bila kusikia, asimame nyuma yako. Frequency zako za nyuma hapa kwenye mgongo au kichwani zitasema kuna mtu nyuma. Kwa hiyo unajikuta automatic umeanza kufanya nini? Wangapi wananielewa? Hapo ulipokaa namna hii hapo, ulipokaa namna hii hapo, tumekaa hapo. Itokee kuna watu wanne watano wako kule, watatu, chukulia watatu wako hapo, wanakusema, utajikuta automatic umewaangalia. Inaingia akilini hiyo, eh? Hizo ndizo frequency ambazo tumeumbwa nazo. Ndio inayokufanya wakati mwingine unaweza ukakaa unamuwaza mtu, unamuwaza mtu, unamfikiria mtu, unamfikiria, unamfikiria. Unapoendelea kumfikiria, kuna namna ambayo ukaweza kuconnect akili yako na moyo wako, ukaviunganisha katika kufikiria kwako, yaani mawazo na hisia. Utakuta automatic yule mtu anakupigia simu au anakutumia ujumbe. Na ukimuuliza vipi, imekuwaje? Sasa na mimi nilikuwa nakufikiria sasa hivi hapa. Frequency. Sitaki kwenda zaidi ya hapo. Lakini hela zina frequency. Nakupa tu rahisi. Hii nakupa simple simple simple. Ndio maana hela sio tatizo. Tatizo ni kumjua Mungu kwanza. Hela ni formula. Haleluya. Nenda kaangalie mtu yeyote ambaye kila siku analalamika hana pesa, hana pesa, hana pesa, hana pesa, hata kaa awe nazo. Frequency zinagoma. Pesa zikijaribu kumechisha frequency kwenda kwake zinakuta yeye yuko 23.5 gigahertz, wakati pesa ziko 28.8. Haimatch. Nenda kaangalie mtu ambaye kila siku anakiri ushindi, kila siku anakiri ushindi. Hana kabisa physically hela za kushika hana, lakini ukimuuliza vipi, anakuambia namshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Subiria. Na hii formula iko kwenye Biblia, si kwamba tunaitoa wapi, iko kwenye Biblia. Biblia iko wazi, nasema yuko ambaye anaficha isivyostahili anaishia uhitaji, lakini yupo anayetawanya na anaishia utajiri. Haleluya. Haleluya. Vijana mnaonisikiliza, mahusiano ni frequency. Kijana, unaweza ukajikuta kwenye maisha yako unavutia watu wale wale ambao wanakuja kukuumiza kwa sababu ulituni shortwave 2 frequency hizo hizo, unataka upate Morning Star wakati huo umetuni kwenye TBC. Ndio unakuta mtu anajiuliza kwamba mbona mimi nakuta watu wanaokuja kwenye uchumba ni wale wale, alafu wanaishia kuniumiza ni wale wale. Nenda ukaangalie redio yako umetuni wapi. Tunaanza kuelewana sasa. Magonjwa ni hivyo hivyo, ni frequency hivyo hivyo. Achana na habari za kusema ugonjwa huu ni wa ukoo wetu. Nenda kasome kitabu, sijui kama wainjilisti wanacho pale, kinaitwa Mind, Character and Personality. Kuna book 1 na book 2. Kama hutakipata pale kwenye wauzaji, nenda katika simu yako, download application inaitwa EG White App. Nenda ka download application, ina vitabu vyote humo ndani. Kaangalie kitabu cha Mind, Character and Personality book 1. Nenda kaangalie magonjwa yanaanzia katika fikra. Kuna title kabisa iko pale, fikra. Kwa nini? Hapa ndipo kuna antena zote. Ukisema ugonjwa huu ni wa ukoo wetu, frequency zimemachi, unakuja. Ukasikia ukoo wenu una ugonjwa fulani, unafuatilia hapo, ukasema huo umefuatilia kwenye ukoo, lakini mimi haunipati. Hupati. Haleluya. Sasa sikiliza hii. Roho wa Mungu anaweza akawepo au anaweza akaondoka. Kwa hiyo ni kazi yako kuendelea kumshikilia au usimshikilie. Na hata hivyo Roho wa Mungu ana viwango katika maisha yako, ana viwango ili hapa uweze kulipata vizuri. Kwa mfano ningekuwa nina chupa, kuna mtu ana chupa ya maji hapa, uitoe lebo ili nisitangazie matangazo ya biashara. Naomba chupa kubwa na chupa ndogo zote mzitoe lebo.
Maana hiyo kampuni sijui kwamba maji yake yako sawa sawa au hayako sawa sawa. Kwa hiyo sisi tukatangazia biashara wakafikiri tumewatangazia biashara. Sikia, katika vitu ambavyo shetani hapendi kabisa ni hiki ambacho nakwenda kufundisha hapa, maana anajua madhara yake katika ufalme wake. Ukikielewa hiki mambo yatakuwa mengine. Sasa niwaruhusu, njoo tusimame hapa ndugu yangu. Ukijisikia kama kuna kausingizi kana kupitia na kuruhusu usimame. Sitakuuliza kwa nini umesimama. Umeona hizi chupa hizi? Saizi ziko sawa? Nyanyua na wewe kwako ndugu yangu. Ni chupa ipi hapa ambapo inaweza ikachukua maji mengi kuliko nyingine? Kwenye hii chupa nayo tikisa kuna nini hapa? Na wewe tikisa ya kwako bwana. Hapo kuna nini? Lakini ujazo tofauti. Ukitaka ujue kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa ujazo tofauti kwa mtu. Mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu walipuliziwa. Walivyokuwa na Yesu, Yesu akamwambia pokea Roho Mtakatifu. Ndio wengine mpaka sasa hivi wanaiga, wanapuliza kwenye maiki. Lakini alifanya Yesu mwenyewe. Wakaondoka wakafanya miujiza, wakatoa pepo, wakaja wakatoa taarifa, wale 70 wakasema, Bwana, kwa jina lako pepo wanafanya nini? Yesu akawaambia, msishangilie hilo, yani ni cha mtoto, furahini majina yenu yameandikwa huko. Haleluya. Utashangaa kama aliwapulizia akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu, akapokea. Kwa nini tena anawaambia msiondoke hadi mjazwe? Kuna Roho Mtakatifu ambaye unapewa kiwango cha kukutosha ili angalau usipate matatizo. Unaweza ukarudi ndugu yangu. Simu yako unapoinunua kwa mara ya kwanza ina kiwango fulani cha moto, lakini bado unaambiwa ukienda uijaze tena. Haleluya. Kumbuka wimbo wetu, Njoo Roho Mtukufu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Kuna ujazo na kuna uwepo, ni vitu viwili. Anaweza akawepo lakini hajafanya nini? Hajajaa. Sasa akiwepo anaendelea kumiliki. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 fungu la 6 ambayo tuliisoma jana, niwakumbushie kidogo. Samueli wa kwanza sura ya 10 fungu la 6, ili kutambua kwamba umejazwa, tutaona kuna dalili zake. Samueli wa kwanza sura ya 10 fungu la 6. Ehe.
Maandiko matakatifu yanasema, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Na roho ya Bwana itakujilia kilegevu, itakujilia kidhaifu, kwa nguvu.
kwa nguvu, kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao,
Ehe. Nawe utatabiri pamoja nao, ndio,
nawe utageuzwa kuwa kama mtu mwingine
nawe utageuzwa kuwa kama mtu mwingine.
mwingine.
Roho anapoingia ndani yako anakugeuza unakuwa mtu mwingine. Sikiliza hapa sasa. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya ujazo wa Roho Mtakatifu na karama za Roho. Unaweza ukawa na karama za Roho lakini hujajazwa Roho. Nasogea kidogo. Yaani kufanya miujiza sio ishara kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Hapana. Hiyo ni karama, hizo ni zawadi. Na karama za Roho tunapokuwa nazo hazina lengo la kumnufaisha mwenye nayo, ina lengo la kunufaisha mwili wa Kristo, yaani kanisa. Haleluya.
Ndio sababu kama umepewa karama ya usimamizi, simamia sio ili usifiwe wewe, ili tujenge mwili wa Kristo. Kama una karama ya uimbaji, tambua ya kwamba umepewa kuimba ili ujenge mwili wa Kristo. Lakini unaweza ukaimba, unaweza ukahubiri, unaweza ukafundisha, lakini pia usiende mbinguni. Tuko sawa sawa hapo sasa? Ndio maana juzi, nafikiri juzi jana nikawaambia habari ya wokovu haina cheo cha uchungaji, cha mzee wa kanisa, cha hapana. Habari ya kwenda mbinguni kila mtu ni yeye na Kristo. Haleluya. Ili tuweze kujua kwamba umejazwa, lazima unageuka na kuwa mtu mwingine. Mtu mwingine ni mtu gani? Fungua Galatia 5. Unageuka, unakuwa mtu mwingine. Kama kuna mtu huko ana Biblia Kiswahili cha kisasa, anyoshe mkono, hard copy, sio soft, hard copy. Aweze kutusaidia kama yupo. Hakuna. Naomba umletee mchungaji hapa. Fungua Galatia sura ile ya 5. Fungu la 23 mpaka fungu la 22 mpaka 23. Napenda Kiswahili cha kisasa kwa sababu imeweka katika lugha rahisi ambayo tunaweza tukaielewa. Sasa usije ukachanganya kabisa. Usije ukachanganya. Mtu anaweza akawa na karama ya Roho lakini bado maisha yake hayajajazwa na Roho Mtakatifu. Na kujazwa Roho Mtakatifu ni hatua, haitokei usiku huu. Inaenda hatua kwa hatua. Ni kweli Roho akiwepo atatoa karama, hiyo ni kweli kabisa. Lakini wakati huo huo lazima kuna matunda au matokeo yanaweza kuonekana. Na ikatokea kwamba kuna karama lakini hakuna matunda, karama haijabalance. Ni sawa na upewe ugali hauna mboga. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Napenda kutoa mfano wa mimi mwenyewe mara nyingi sana. Ushuhuda binafsi una nguvu kuliko vitu vingine. Wakati fulani Mungu alipokuwa anaendelea kunitumia kwenye shamba lake, nikiwa nafanya huduma za maombezi na mambo mengi, kuna kitu nilikuwa na miss katika karama ili kuikamilisha. Na Biblia inakuruhusu kwamba uombe karama. Haleluya. Uombe karama. Yaani sawa na daktari ambaye hana darubini. Ni kweli unajua dawa lakini huna darubini ya kuangalia ugonjwa vizuri. Kwa hiyo unaishia tu kuangalia dalili. Sasa nikamwomba Mungu sana, wakati nilikuwa naishi bado Kitunda. Nikamwomba Mungu anipe karama fulani ambayo nilihitaji ili kuikamilisha karama nyingine. Niliomba takriban miaka miwili mitatu, Mungu hakunipa. Niliomba mwisho nikasahau na kuacha kabisa. Lakini Mungu alikuja kunipa ile karama baadaye, na nilianza kushangaa inajitokeza, ambayo ilikuwa ni ya ziada. Nikisema ziada unanielewa. Hii nyingine ipo lakini kuna ya ziada ambayo unahitaji. Ile karama ikajitokeza miaka mingi baadaye. Nilishtuka tu siku moja imeanza kujitokeza. Nikakumbuka niliwahi kuiombea karibia miaka 5 au 4 iliyopita. Lakini nikawa na swali, nikamuuliza Mungu, ni kwa nini ulinicheleweshea kiasi hiki? Kuna njia nyingi za Mungu kuongea. Kwenye kile kitabu utakapoona nimeelezea, Mungu anaweza kuongea na wewe ndani ya moyo wako, anaweza kuongea kupitia mtu, ana njia nyingi. Akatumia njia moja wapo kunijibu swali langu. Na kitu alichonijibu ni hiki: nilichelewesha kwa sababu bado kuna tabia ulikuwa hujabadilika, na ningekupa hii na tabia hii ipo ungeharibu. Na tabia ambayo ilikuwa inanitesa wakati huo ilikuwa ni hasira. Tuko sawa sawa? Kwamba nikikupa hii na wewe ulivyo na hasira utavunja viuno watu. Kwa hiyo mpaka nikudhibiti hasira iishe kabisa. Ikiisha kabisa ndipo nakupa, ili mtu akuudhi lakini bado usitoe hii silaha kumpiga. Mungu atusaidie sana. Na kuna siku nilipitiwa, na mimi ni mtu. Usije ukanitazama hivi ukasema na mimi ni mtu. Kuna siku nikapitiwa, utu wa kale kama vile ukarudi. Nikakasirika, nikatoa silaha niliyokatazwa kuitoa. Nikaona matokeo yake, ikanitesa nilivyoona yule mtu yuko vile ambavyo sikutakiwa kumtamkia. Nikabaki tu kwenye mateso karibia miaka mingi tu naumia, kila nikimuona naumia, na Mungu ananikumbusha, ndio maana nilikucheleweshea, maana nakujua.
Badilika. Haleluya. Usije ukafikiri eti kuwa mchungaji wewe sio mtoto wa Mungu ambaye unaonywa. Na yeye kuna zara nikalisha ananionya. Bwana mdogo hapa umechemsha. Rekebisha. Kwa hiyo unaruhusiwa kuomba karama, lakini ukiona inachelewa usilalamike. Mungu ana namna anakutengeneza. Ndio sababu juzi mlinisikia hapa nimewaonya wazee wa kanisa sana, mnasikia hapa. Nikawaonya sana wazee wa kanisa kwamba kisu mlichopewa ni kikubwa. Na mna habari Biblia pia imesema usimwekee mikono mtu haraka. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua kwamba kama utamwekea mikono haraka unampa silaha kubwa ambayo anaweza akaitumia vibaya. Sasa ili upondwe na roho uweze kubadilika kabisa, ufike hiyo level ambayo Mungu anataka, ni pale Mungu amekupa uwezo mkubwa na karama kubwa, na mtu anakuudhi lakini hutumii vibaya. Haleluya. Uwahudumie watu wangapi? Aliyekuudhi na anayekufurahisha wote uwaingize kwenye kategori hii. Mzee wa kanisa anaambia unatembelea mshiriki aliyekutukana kwenye baraza, alafu kwa roho nyeupe, na alikutukana mbele ya mkeo. Unaambiwa anaumwa, inabidi twende tukamuone. Unasikia mzee anasema kwa kweli nendeni, mimi hapana. Inatakiwa ifikie level unaenda unamsalimia na unamuombea kutoka moyoni. Katika jaribu, nitumie neno jaribio maana kwenye lesoni hii kuna kautata nitakaweka vizuri huko baadaye. Katika jaribio ambalo Mungu aliwahi kunipa kubwa, nilikuwa nafanya uamsho Segerea. Wakati huo kuna mwanafunzi mmoja akaja nimuombee ili aweze kupata ada. Wakati huo na mimi nina shida ya ada. Na ananiambia pastor, na niombee. Moyoni unasema hivi anaelewa. Nikamwombea. Sijamaliza juma la uamsho akaja sema nina habari njema, nimepata ada yote. Mimi moyoni nasema Mungu. Yaani imekuwa kuwaje? Na ili Mungu anionyeshe kwamba si kwamba ni bahati nasibu, ni kitu halisi, ni matokeo ya maombi. Akaja mwingine tena mshiriki wa Tabata hapo hapo, anatafuta mtaji wa biashara. Tukaomba siku ya Jumamosi tunafunga, anakuja kunipa ushuhuda amepata mtaji, mimi sijapata ada. Sasa hivi Mungu, kumbe ananiambia nataka nikufundishe kuvumilia na ujue ninatenda kwa wakati. Soma hilo fungu ndugu yangu, Kiswahili cha kisasa, anzia fungu la 22. Wagalatia 5. Nataka usome ya kisasa. Ya kisasa umeipata? Au alichanganya mafaili? Huwa inatokea.
Ngoja nisome.
Hebu soma nisikie.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Hiyo ni ya zamani. Hiyo ni ya zamani kabisa. Ya kisasa inaanza na neno matokeo ya kuongozwa na Roho. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho. Kama haipo ngoja tuendelee na hii ya zamani. Haya, soma tu ya zamani ndugu yangu.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Kiswahili cha kisasa kinasema lakini matokeo ya kuongozwa na Roho. Haleluya.
Amen.
Ni upendo.
Furaha.
Ishia hapo. Naomba mnitazame. Tunaangaliana. Mgiriki anaposema upendo ni tofauti na Mswahili, ni tofauti na Mwingereza. Kwa hiyo usije ukatumia neno upendo ya Kiswahili au upendo ya Kiingereza. Neno love, neno upendo katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, yanafanana. Lakini Myunani anapoongelea upendo ana maneno karibia matano. Mimi nakupa tu machache. Upendo ambao unapenda jinsia tofauti na ya kwako unaitwa eros. Eros ndio asili ya neno la Kiingereza erotic, yani ya kusisimua. Wote tuliooa hapa hatukwepi hiyo. Hasa hii waliowahi karibuni, hii ya kwanza kutafuta mwenyewe. Wanaokwepa hii ni wale tu ambao walioa miaka ya zamani, ambao unachaguliwa na wazazi. Yaani wazazi tu wanakuja wanakuambia katika nyumba fulani kuna binti, mwisho wa kunukuu.
Hakuna cha kusema simpendi, hiyo lugha haieleweki. Ila kizazi hiki chote cha sasa hivi hapa lazima waelewe hili ya kwamba kuna kupenda ambao ni msisimko, kuna kitu kilikuvutia. Uongo kweli? Naongea na watu wana binadamu. Wanandoa wako wapi? Pungeni mkono. Vijana muache, wao wana mihemko. Kwa hiyo ukisikia Mgiriki anamwambia mke wake nakupenda, anaongelea habari ya msisimko, kuna kitu kimemvutia, lazima kipo. Na wewe ulivutiwa na hicho kwanza, ndipo mkaanza na haya mengine. Yaani dini ilifuata, wa kiroho ilifuata baadaye, ila ulianza na hiyo. Anapomwambia ndugu yake kwamba nakupenda Myunani, anamwambia ninakufileo. Philos ni upendo wa kindugu. Lakini anapoongelea kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hasemi Mungu alifileo ulimwengu, hasemi Mungu alieros ulimwengu. Ndio maana si kweli ya kwamba eti Mungu anakupenda kwa sababu ya matendo yako mazuri. Itakuwa Mungu naye ana eros, anasisimkwa, wakati hayuko hivyo. Mungu anakuagape. Agape maana yake ni nini? Anakupenda na matakataka yako hivyo hivyo. Hivyo hivyo ulivyo tu. Kwa taarifa yako, hey, sikiliza. Hii ni kwa Wakristo waliokomaa akili tu ya kiroho. Hakuna dhambi unayotenda ambayo inamsurprise Mungu alikuwa hajui utatenda. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa? Mmechanganyikiwa eh? Haya, ngoja nikueleweshe sasa. Na mimi nataka uchanganyikiwe ili uelewe. Mungu anasema mimi ni Mungu, naam mimi. Kabla yangu hakuweko Mungu na baada yangu. Anasema mimi nayatangaza mambo yasiyokuweko. Ana uwezo huo? Hana uwezo huo? Alikujua hakukujua? Anamwambia Yeremia, hata kabla huja mimi nalifanya nini? Kwa hiyo wewe hapo ulipokaa sasa hivi Mungu alijua utakaa hapo au alikuwa hajui? Mpaka kiti ulichokalia anajua. Na mtu uliyekutana naye alijua utakutana naye. Huyo mwanamume au mwanamke anayekutesa kwenye ndoa, Mungu alijua kabla hamjaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo katika dhambi zako unazotenda wewe, hakuna dhambi ambayo Mungu hakujua kwamba utatenda. Alijua utatenda kabla hujazaliwa. Sasa unaniuliza, kwa hiyo tufanyeje sasa? Nataka nikuonyeshe agape ilivyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia usizaliwe, maana ungemkera. Acha ngoja turudi kibinadamu sasa. Mama, tuongee ukweli. Una mimba miezi 3. Alafu unahakikishiwa kwamba katoto haka kakiwa kakubwa katakuja kukupiga shoka ufe. Hiyo mimba si unatoa? Mungu alijua kabisa jinsi ulivyo, anajua. Yaani unajua shida ni hii ndugu zangu. Msimlimiti Mungu mkamweka Mungu kama mbaga ambaye kuna vitu hajui. Mungu alijua matakataka yako yote, lakini akaruhusu uzaliwe. Huu sio upendo wa kawaida. Sasa unasema kwa hiyo tunatubu ili nini? Yaani hata hiyo toba ambayo unatubu kwamba yeye Mungu nisamehe, ni agape yake. Ni yeye ndiye anayekuwezesha ndani yako ili utubu. Umewahi kuona mtu ambaye umemkosea alafu anakuambia niombe msamaha nikusamehe? Omba. Tafadhali omba msamaha. Ni Mungu ndiye anayefanya hizo shughuli. Haleluya. Angalieni Biblia, msiwe na haraka na Biblia yenu. Inasema yote haya yatokana na Mungu aliyetupatanisha ndani ya Kristo Yesu. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kujua kwamba utatenda dhambi hakumfanyi usizaliwe, akaacha uzaliwe ili akutengenezee na mlango wa kutokea. Haleluya. Haleluya. Umeanza kuelewa sasa. Je, tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Hii agape inahamishwa kutoka kwa Mungu inakuja kwako. Agape ikoje? Huwezi kuwa na agape kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Yaani umpende asiyependeka. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Na mimi nawaambia watoto wa Mungu, Agano Jipya na Agano la Kale upendo wake ni tofauti. Agano la Kale anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi. Hiyo ni Agano la Kale. Agano Jipya, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Umeibiwa lakini unampenda mwizi. Habari ya kwako? Yaani mtu ameingia kabisa akavua simu yako na ilikuwa na salio la 350,000 na akaichukua. Alafu unamkuta namwambia nakupenda. Sikia, kuwa na ushirika kanisani sio kujazwa Roho Mtakatifu. Usije ukachanganya mafaili. Unaweza ukawa na ushirika katika kanisa fulani na ukala meza ya Bwana lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Moja ya dalili ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni agape. Kuna watu wapo kanisani lakini hawasalimiani kabisa. Kuna mtu yupo kanisani vizuri kabisa na ukimuona anaimba, ukimuona hapo kanisani nyimbo za Kristo zikiimbwa na macho anafumba. Yaani anasema jamani, mtu wa Mungu si ndio huyu? Lakini anabifu na mtu kule nyumbani kwao, anabifu na mtu hapo kanisani, na kuna wengine wanagombania mpaka mipaka na aibu iliyopitiliza. Kuna watu wanaojiita wacha Mungu lakini kwenye familia zao wamedhulumu yatima na wajane. Kaka yake alikuwa na pesa, amefariki, yeye ndiye anayeangalia familia. Anaanza kuzichukua zile mali akidhani ya kwamba kwa vile watoto ni wadogo, mjane hana chochote, anajichukulia yeye ili aweze kuwa tajiri, asaidie familia yake. Nisikilize, kama unafanya kitu hiki, nisikilize, hata kama ni chungu imeze ikusaidie. Unachukua laana kwako na kwa ukoo mzima. Rudisha mali za yatima, zirudishe kwao. Biblia inasema maombi yao hayana pazia. Acha chozi la mjane, hata kama umemzidi nguvu. Mimi sitishiwi na mambo ya kusema tulienda mahakamani, mahakama ikaamua. Mungu atusaidie sana. Sio kila anayefungwa ni mkosaji. Sheria ni kuzidiana ujanja. Umenielewa? Na wakati mwingine ni kuzidiana nini? Na wewe mjane na yatima ambaye umenyanyaswa na umeonewa, unanisikiliza sasa hivi, nakupa ushauri wa bure kabisa. Usijipe stress, usije ukafa kabla muhula wako. Vita nyingine mwachie Mungu. Wewe mwambie tu Mungu. Kuna vijana wengine mnanisikiliza, mmeonewa na unaanza kujipanga kulipiza kisasi. Acha mambo hayo. Usilipize kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Haleluya. Kama agape ingeli kuwepo hata kwenye mabaraza yetu, tungepunguza idadi ya mabaraza ya kufuta ushirika. Sasa nikiongea hivi kuna watu wanaambia mchungaji, ina maana watu wasifutwe. Taratibu za kanisa zizingatiwe, sina shida, lakini agape namba moja. Sasa unasema hii agape inafanywaje? Ukweli uko hivi, kabla huyu mtu hajafikia kiwango cha kufuta ushirika, hatukusikia pokopoko za tabia yake ili tumsaidie mapema. Mambo yalikuwa yanasikika, lakini nani jasiri wa kumface mtu? Unasubiria mpaka mambo yaharibike useme tulijua. Tulijua kabisa, mimi niliona. Sasa uliona imekusaidia kitu gani? Nikiongea na vijana, msione kwa nini naongea sana mambo ya vijana hapa, mtanisamehe wazee, napiga pote pote, ila vijana nina mzigo nao kuliko kundi lingine lolote lile. Huwa vijana nawaambia, ukiona mtu amekuface kanisani, anakuonya mambo yako, usimchukie huyo mtu, anakupenda kutoka moyoni. Idadi kubwa ya watu yuko tayari kukusengenya kuliko kukuona. Hasa huwa kuna saa vijana wanachemsha hapa, anachukia mzee fulani mnoko, mama fulani mnoko. Huyo mama anakupenda, ndio maana alikukalisha. Anakuambia mwanangu, kaa hapa, mwenendo wako hauko sawa sawa, badilika. Na ukitaka ubadilike, acha ubishi. Mwambie tu ni kweli au si kweli. Kwa sababu kuna mmoja ananiambia, mchungaji, sasa unajua kuna vingine vya kusingiziwa. Okay, iko hivi na mimi nakubali. Kwani mimi nayeongea nawe nimeshuka kutoka mbinguni? Na mimi ni binadamu. Na yajua hayo mambo vizuri. Ila mimi na sera ya maisha ifuatayo. Ukiona kuna kitu hakiko sawa, na ni cha ukweli, tubu. Tuko sawa sawa? Omba Mungu ubadilike. Ukiona umesingiziwa, jiulize maswali yafuatayo: nimetengeneza mazingira gani ya kusingiziwa? Tuko sawa eh? Haiwezekani nyie kila trip mnayoenda huko na huyu binti mnakula pamoja. Lazima kuna mazingira. Tumeelewana eh? Ukiona mazingira ni kweli, na shida si binadamu, hatujapewa kusoma nini. Kwa hiyo unasikia sisi tunajua wenyewe moyoni mwetu, moyo sisi hatujui. Sisi tunajua tunayofanya nini, tunayoyaona. Anza kukata haya mazingira ambayo ni tata, lakini ukajikuta jambo si kweli, hakuna mazingira tata, lakini bado amekuzushia. Usiwe na hasira, muulize Mungu, unataka nijifunze nini kwenye uzushi huu? Haleluya! Lazima kuna kitu cha kujifunza hapa. Sasa sikia hii, ukikuta kuna mtu ambaye ana jambo haliko sawa kanisani au wapi, tafuta lugha nzuri ya kwenda kumwonya. Hiyo ndiyo agape. Unafiki ni kumsema, huo ni unafiki. Nenda mfuate. Na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, lakini kuna sana tamani kumwambia, lakini namjua huyu mtu alivyo, reaction zake ni kubwa kweli kweli. Sasa iko hivi, kama unajua reaction zake ni kubwa na huwezi kumface, unafahamu jinsi alivyo, unataka utengeneze diplomasia nzuri, sio dhambi, tumetofautiana personality. Cha kufanya ni hiki, piga magoti, muombe. Ukiweza funga ili ujitoe kwenye hilo. Funga kabisa, mwambie Mungu, hey, nimesikia hiki kuhusu huyu kijana, nimesikia hiki kuhusu huyu mzee, nimesikia hiki, moyo wangu umeumia. Kumwambia siwezi, maana sijui ukweli wake, lakini namleta mikononi mwako. Wewe unayejua kutengeneza na kumtetea, msaidie. Umejitoa kwenye janga. Unajua kwa nini kusengenya ni kutamu sana? Wanasaikolojia walisurvey kwa nini kusengenya ni kutamu. Wanasema unaposengenya kuna homoni ya furaha inazalishwa. Kama sijakosea ni serotonin. Inapoendelea kuzalishwa, anasema kwa nini inazalishwa? Anasema inazalishwa kwa sababu wakati unapomsema mtu mwingine, akili yako inaondoa takataka zako na inakufanya wewe kujiona bora kuliko yeye. Fulani mwizi kabisa huyo, usimpe hela zako huyo. Unaanza na unaongeza na mengine na mengine na mengine na mengine. Mwanafalsafa mmoja anasema ikiwa huwezi kusema neno zuri kuhusu mtu, funga mdomo wako. Rahisi namna hiyo. Agape ni kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Haleluya. Na kingine kinachotumaliza kwenye makanisa yetu, katika jamii, hatuna agape, matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Hatupendi mafanikio ya watu. Na mimi nawafundisha, hii ni kwa faida yako wewe mwenyewe, ikusaidie. Acha tabia ya kutamka mipango yako kabla ya wakati. Kuna wengine ukitamka wanafanya mipango ya kuiharibu. Wewe kila kitu chako unatamka, hey, nimepata dili ya kwenda Dubai. Na unaanza kusimulia yote, wanatengeneza mazingira, inakwisha kabisa. Kuna mmoja ambaye Mungu alinipa ujasiri wa kumface moja kwa moja kabisa. Pup. Na nashukuru Mungu maana huwa sitoi kisa cha mtu bila kuomba ridhaa yake. Na leo nilimwambia nitatumia somo kukufundishia, niruhusu. Sera ni moja, nenda kaseme ila jina usinitaje maana nimebadilishwa na Yesu. Hey. Ni binti mmoja hivi kanisani humo, mabinti mnisikilize. Hii habari, unajua kuna kaumri kakifika unakuwa teenager. Teenager ni wale wa yale miaka ambayo inaisha na teen, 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 teen. 17, 16, 14, 18, 19. Ukifika 20 angalau unaanza kidogo kuwa na kanafuu. Sasa ni wale mabinti ambao wanajisikia kanisani. Kwa hiyo ana nyodo. Nyodo, nyodo, nyodo.
Na nyodo zao unajua zinakuwaje? Kuna watu wao wanawakubali wakisema wanawasikiliza, kuna wengine hawasikilizi. Sasa yeye alikuwa na watu wake tu wawili kanisani wanawasikiliza, wengine wote hamna. Kwa wengine ni nyodo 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 nyodo. Ha? Wakaenda hii mikutano ya vijana huko, kuna kijana mmoja akamuona yule binti akampenda. Alivyompenda kwa kweli alimpenda kabisa. Yule kijana mambo yake yako super kabisa kabisa. Wakaanza mawasiliano taratibu taratibu. Ikabidi amuulize sasa shangazi yake ambayo yupo kanisani pale. Na huyu shangazi anayeulizwa ndio yule binti anamletea nyodo. Kijana mmoja amesema basi. Na mimi nasema kimeumana. Anamletea nyodo yule, ndio akauliza. Sasa shangazi, kuna msichana hapo nahitaji kumchumbia. Sema wa hapa? Sema ndio. Ni nani? Akataja jina. Unaelewa kuna signal za mashangazi. Na mimi nina shangazi zangu. Ukisikia tu sasa, huyo. Imeisha hiyo. Akaanza kufuatilia hiyo, ni ya kitu gani? Ni shangazi mstaarabu ambaye hakupenda kumponda yule binti. Ila tu akashana, basi. Huyu kijana akaanza utafiti. Mbona shangazi hataki kuniambia? Shangazi hasemi la heri wala la shari. Yuko tu hapo. Akaendelea kuchunguza, kuchunguza. Akaenda kwa mama mwingine ambaye ana urafiki na mama yake. Wewe ni kama mama yangu. Binti fulani nimempenda sana. Huyo. Labda mama fulani ndiye anayemfahamu zaidi. Sasa yule ambaye ndio anamsikiliza. Sasa kwa nini anasema sisi wengine wote hatusikilizi? Akarudi kwa shangazi. Shangazi, niambie ukweli. Akasema, mwanangu, kama umekolea songa mbele, ila kama una akili timamu jiongeze. Akakosa fursa hivi hivi. Narudia hili neno karibia, siwezi kuhubiri wiki nzima bila kurudia hili neno ambalo nakwenda kulisema. Jifunze kuheshimu kila mtu kwenye maisha yako. Jifunze. Huwezi kujua msaada wako utatoka wapi katika maisha. Jifunze. Sasa kwenye makanisa yetu, kama unajisikia ukiona mafanikio ya mtu mwingine roho inakuuma, huna ujazo wa Roho Mtakatifu. Huna. Kama ukisikia mwenzako anatoa ushuhuda pale, kwa mfano kwenye meza ya Bwana, kuna watu wanatoa ushuhuda kabisa, sema na ushuhuda, sema karibu. Namshukuru Mungu sana, mtoto wangu amefaulu. Ukisikia mwenzako anasema mtoto wake amefaulu, wa kwako ana F, jipime moyoni unajisikia. Ila ukijisikia tu karoka anafanya. Mwingine mtoto wake alipewa mimba yuko form 3. Akarudi kusema, akasikika mmoja anasema safi kabisa, ngoma draw. Unajua huu ujinga tulionao, nimesema ujinga, umesikia vizuri eh? Huu ujinga tulionao umetujaa kiasi kwamba uko tayari kuchangia shilingi 200,000 kwenye harusi, lakini huwezi kuchangia shilingi 100,000 ada ya mtoto wa mwenzako. Maana nakwambia nichangie ada 100,000 Alafu akifanikiwa anaenda kusaidia familia yao. 200,000 ya kwenye harusi, sasa nitakula ubwabwa. Huwezi kupika ubwabwa nyumbani kwako. Na baada ya mtu ananuna kabisa, baada ya harusi ananuna kabisa. Nilitoa 200,000 zangu, kwa hiyo soda sikupata. Soda hukupata. Kwa hiyo una hasira kabisa. Wamekunyima ugonjwa, shukuru Mungu. Mungu atusaidie sana. Ifikie hatua pakiwa na dili nzuri ya mwenzako, msaidie. Acha roho ya kinyongo. Sikia, kama ili nakuuma likuume, ubadilike. Na wajua wengine kabisa mnajiita wacha Mungu ambao ni Wakristo safi kanisani, dhehebu moja, lakini kule kazini mnafitiniana. Kitu ambacho hatukutarajia kwenu ninyi kupigana majungu wenyewe kwa wenyewe. Na kuna wengine kabisa sema aliyenipa hizi taarifa muumini mwenzako.
Unajaribu kubishabisha, naambia ushahidi huu hapa. Muumini mwenzako ndiye anayekuchoma kazini, huyo huyo. Na mkikutana kanisani, Bwana ni mwema wakati wote. Sikia, kuna sera ifuatayo, ichukue kama itakusaidia, ni ya kwangu binafsi. Sitishiwi na idadi ya Biblia unazobeba ukienda kanisani. Wingi wa Biblia haupimi ukiroho wako. Unaweza ukabeba lundo. Kuna jamaa alikuwa anabeba Biblia, lesoni, magombo mawili yale ni white, alafu amepiga suti, amependeza, kitabu cha nyimbo. Akienda kanisani, Mkristo kama huyo hakuna. Lakini alichotenda hapo kanisani kwa watoto wa watu, mmenielewa? Sasa unasema pastor, tufanyeje? Hii kila mmoja ajipime nafsini mwake mwenyewe. Jipime mwenyewe, useme, hivi kweli ninampenda mwenzangu kutoka moyoni au namnafikia? Jipime tu mwenyewe. Na ukijikuta kuna kaunafiki, nenda magotini, mwambie Yesu, ng'oa hii. Haleluya. Kuna kanisa moja mnalifahamu, hata hapa Dar es Salaam naliona, ni kati ya makanisa ambao sisi wa Kristo Protestant tunawatambua kama wasio na mafundisho sahihi. Nikisema Protestants mnatuelewa, Wasabato, Baptisti, Methodisti, tuko sawa eh? Lutheran, si tunajiita nani? Protestants. Ila kuna makanisa mengine ambayo wanajiita Wakristo, lakini sisi Protestants tukiwaona tunawatilia nini? Mashaka. Moja hapo ni Mashahidi wa Yehova, kwa sababu kuna vitu tunapishana katika uungu wa Kristo na vitu kama hivyo. Lakini kuna kanisa lingine linaitwa Kanisa la Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, Church of Christ Latter Saints. Wako mahala fulani hapa, ukiwa unaenda, nikionyesha vibaya jiografia mimi sio vizuri sana, kwa hiyo utanielewa. Nadhani hapa Victoria ukiwa unaenda Mwenge, ni Moroko panaitwa eh? Haya maeneo hayo utalikuta liko hapa. Sasa hawa jamaa wako hivi, wanaitwa Wamormoni. Wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya waumini wao katika ile taasisi ya wanaanga wa Marekani inaitwa NASA. Idadi kubwa ni Wamormoni, wako pale wengi sana, na ni Wamormoni wachache sana maskini. Utaniuliza kwa nini? Nilijaribu kutafiti. Wanajua kusaidiana wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Watahakikisha hakuna habari kusema mtoto wa fulani ameishiwa ada. Watahakikisha anasoma mpaka anamaliza. Hakuna habari ya kusema amefukuzwa, hakuna hicho kitu. Wameshikana kama kitu. Na mimi bado na wa challenge mnaonisikiliza waumini mlioko hapa. Ni lini tumeita kikao kanisani akasimama mtu akasema napitisha mchango, mtoto wa fulani anadaiwa 900,000, kila mtu atoe atakavyogusa moyoni, tuhakikishe ndani ya dakika chache tumetoa hata 500,000. Nani ambaye anafanya hivi? Tuende tuamke jamani. Haleluya. Chama cha Amo na Dorcas mko wapi? Ile Amo na Dorcas ya zamani imeishia wapi? Ambayo ilikuwa inajenga majengo ya watu wenye shida. Mnakumbuka vizuri eh? Ambao walikuwa wanaenda nyumba kwa nyumba na kuona watu wenye shida na kuwasaidia. Imepotelea wapi? Fufukeni. Haleluya. Tufufue. Nami nawasihi sasa. Kati ya kitu ambacho kimezuia baraka maishani mwako ni kukosa upendo wa agape. Huu ni mpaka Yesu atusaidie. Tunapokwenda kuomba, sikiliza maneno machache yanayofuata. Rudi tena hapo, matokeo ya kuongozwa na Roho. Kiswa cha twende sasa.
Maandiko yanasema kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na lile fungu la 22.
Ndio.
Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ni upendo.
Cha kwanza ni kitu gani jamani?
Upendo, furaha.
Upendo, ehe. Stop. Furaha maana yake ni nini inayotajwa hapa? Huenda nitaishia hapa, tuingie kwenye maombi, tutaendelea vizuri. Furaha inayotajwa hapa ni ipi? Furahini katika Bwana siku tena, nasema furahini. Furaha inayotajwa hapa, Mungu akusaidie uweze kuielewa, sio furaha iliyojengwa kwa vitu, ni furaha iliyojengwa kwa Mungu. Haleluya. Mfukoni huna kitu, ila unamwamini awezaye kutoa hata kama hakuna. Wewe unamfahamu huyu Mungu kweli aliyemlisha Eliya? Hey. Jamaa amekaa pale hana chakula. Kunguru akaenda kwa nyumba ya Ahabu. Ni mawazo yangu, usije ukasema nimesoma mahali. Huenda wakati Ahabu anasema nipe nyama hiyo nzuri, steki nzuri iliyochomwa, wakati mhudumu anaichukua kupeleka kwa Ahabu, kunguru safari, mkate kunguru huyo anabeba. Unamfahamu huyu Mungu ambaye alikuja kudaiwa kodi akiwa duniani? Mnakumbuka hii habari eh? Petro anaulizwa, Kefa, mwalimu wako Rabi analipa kodi? Na Kefa alikuwa na mgogoro na Yesu ya kwamba wafanye 2 in 1. Yaani 2 in 1, watumike kwenye hekalo lakini wafanye biashara. Yesu akamwambia anayechanganya haya hanifai. Petro akasema ngoja tu nikufuate, lakini kwa kweli bila hela hii biashara ifanye nini? Haiendi. Ungeruhusu tuwe tunavua tunaenda kuuza, alafu tukipata tunahubiri Injili. Akasema hakuna. Kwa hiyo leo akapata sababu ya kumbana, akamwendea akasema, mwalimu, watu wa kodi wamekuja. Kwa lugha nyingine, ungekuwa umekubali tuwe tunapiga kule kidogo alafu tunakuja hapa, ya kodi ingepatikana. Na kwa kuwa mawazo yake yapo katika samaki, Yesu akamwambia tu kwa urahisi kabisa, nenda ukavue. Utakayemtoa wa kwanza atakuwa na shekeli mdomoni. Utatoa kodi ya kwako na ya kwako. Akaenda akavua na kweli ana shekeli. Wallet ya Yesu haikai mfukoni, inakaa popote, mpaka baharini kuna wallet zake ziko hapo. Usije ukakariri kwamba mpaka akaunti yako iwe na hela ndipo unajisikia furaha. Kuna uwezekano mkubwa kuna hela za Yesu ziko kwa mtu mwingine, ila ziko njiani kukujia wewe, maana we ni mtoto wake. Haleluya. Kwa hiyo acha stress. Ndio maana unakuta watu wanakwenda kuwa madevil worship kwa kutafuta hela, maana nafikiri ziko kwa shetani. Acha matatizo. Hatuna furaha kwa sababu ya pesa, tuna furaha kwa sababu ya Yesu tuliye naye. Haleluya. Ni furaha katikati ya changamoto. Dhoruba inatikisa, Yesu amelala. Na wewe katikati ya dhoruba lala usingizi, maana baba yako anakujali. Naomba tusimame. Ikiwa kuna mzigo wote ambao unasema huu umenikosesha furaha, huu umenikosesha upendo, endapo kuna kitu bado kiko moyoni unatamani Yesu aweze kukitoa, leo tuna maombi kwa ajili yako. Naomba utembee uje hapa mbele ili tuweze kuungana pamoja katika maombi haya. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna mafungu unahitaji kuyasoma ukiwa umeshafika hapa mbele. Roho Mtakatifu anapokuwepo, kunakuwa na upendo, kunakuwa na furaha, kunakuwa na amani. Unapewa uwezo wa kuvumilia, unapewa wema, utakuwa na tabia ya kufadhili watu. Haleluya. Utakuwa na tabia ya uaminifu, utakuwa na upole, lakini utakuwa na kiasi. Ila kuna zawadi kubwa ambayo inatokea kwako, ndio nataka niisome ukiwa umesogea hapa mbele. Ipo kwenye Zaburi ya 143, ni matokeo ya kujazwa. Anasema Zaburi ya 143 fungu la 10, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa sawa. Watoto wa Mungu mlioko hapa, hakuna mtu anayeweza kutenda matendo mema bila kufundishwa na Roho. Hii itusaidie unapojiona kuna dhambi fulani umeshinda, usiwe na kiburi, maana sio nguvu zako, ni yeye amekuwezesha. Haleluya. Sheria inakataza, ila Roho anafundisha. Na ikiwa kuna chochote ambacho kimekushinda kukiacha kwenye maisha, Omba Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kukiacha. Wapendwa mlioko hapa leo, omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Jioni tutaangalia ni mambo gani yanayomfukuza Roho katika maisha yako ili uweze kuyaepuka, maana yapo ambayo hayo hataki kabisa kabisa. Tutajifunza. Lakini Roho Mtakatifu ananisukuma kufanya hili. Ikiwa uko hapa au unatufuatilia kwa umbali, una ugonjwa ulioshindikana. Nikisema ulioshindikana namaanisha ulioshindikana. Siongelei vitu vya kawaida. Hivi vya kawaida kuna siku Roho atatuongoza, lakini ulioshindikana. Wewe naomba usogee kidogo hapa mbele. Sitaki kujua ni ugonjwa gani, lakini sogea. Ambao unasema huu hospitali hawana majibu, ila Mungu anakuja tu mbele kidogo. Wa aina yoyote. Hatujui ni nini, ni kansa, ni kisukari, ni chochote kile, wanasema hiki kimeshindikana. Sogea. Iwe ni pressure. Lakini kuna mtu fulani wakati natamka haya maneno kwenye akili yako umepitia na jina la mtu ambaye ana shida unayoifahamu, na wewe sogea umwakilishe. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba. Sifa za Bwana wetu, jina lake kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa. Au kutufurahisha. Isipokuwa lake. Imba. Malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Mchungaji Martinus anapokuja hapa mbele kwa ajili ya maombi haya, ndugu zangu mliokuja hapa na wale ambao mnafuatilia kwa mbali, imani yako ijengwe kwa Yesu Kristo peke yake. Anakupenda, anajua we ni mwenye dhambi, lakini bado amekuita. Anajua madhaifu yako, lakini bado anakutamkia upendo. Ninakusihi sana, hatia yako isizuie ukweli kwamba unapendwa. Dhambi ibaki kwa jina lake kuwa dhambi na anaichukia, lakini anakupenda wewe. Na hiyo haimzuii yeye kukutendea muujiza. Neema, nimesema, sio kigezo cha kudumu katika dhambi, lakini dhambi isikufunge macho ukashindwa kuelewa baba yako anakupenda kuliko unavyofikiri.
Ikiwa tunapenda watoto wetu kiasi hiki, sembuse Baba wa mbinguni. Ni nani kati yetu ambaye mtoto wake akijichafua kwa kinyesi anamtupa nje jalalani? Anamuosha. Kama wewe unapenda hivi, Baba yako wa mbinguni ni zaidi ya hayo. Ninakusihi, narudia tena, nakusihi, dhambi zako zisizuie. Tubu, ungama, amini umesamehewa. Acha atende miujiza. Na hii miujiza atakayokutendea itakufundisha ya kwamba unapendwa. Na ndipo itakuja tabia moja kwenye maisha yako, kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Sio uoga wa jehanamu, no. Sio hofu ya kukosa mbingu, hapana. Ni upendo wa Kristo utatubidisha kutenda mema. Mchungaji ataomba, na wakati anapoomba mchungaji, amini nguvu ya Mungu ipo katikati yetu. Nami nitamalizia kwa kutamka baraka katika maisha yako. Karibu mchungaji.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uketie milele, mchana wa leo katika viwanja hivi umesema nasi kupitia mtumishi wako. Maneno yako yametamkwa. Tunachoomba mchana huu wa leo, tusamehe dhambi zetu.
Amen.
Kuna watu tumetembea kuja mbele kwa ajili yako na kukukimbilia wewe. Tunaomba kila mmoja kwa njia ya imani, tunapogusa pindo la vazi lako, magonjwa yaliyoonekana kuwa sugu katika maisha yetu yakome katika jina lako Yesu.
Amen.
Uwezo wako uliodhihirisha enzi zile, utukufu wako uliokuwepo enzi zile, siku ya leo utukufu wako uko hapa.
Yes.
Uwezo wako na nguvu zako ziko katikati yetu.
Ndio.
Kila mmoja aondoke akishangilia.
Amen.
Baba wa milele, kuna visukari, kuna pressure
Kabisa.
kuna magonjwa ambayo yamekatisha watu tamaa, lakini Yesu uko pale, unasubiri tuje kwa imani. Na kwa kuwa tumekuja, pokea maombi yetu, ponya magonjwa yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna mahali mtu fulani alishindwa kuamini kwamba hawezi kupona, kupitia mikutano hii akapone, aondoke akishangilia kwamba Bwana ameniponya.
Amen.
Kwa njia ya imani, kwa njia ya imani.
Yes.
Yule dada, yule kaka, yule mama, yule baba, yule mtoto, kwa imani, saa ya kufunguliwa ni sasa.
Yes. Yes.
Saa ya kutibiwa ni leo. Saa ya kuokolewa ndiyo hii, kwa ajili ya magonjwa haya yakome kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia kwenye unyayo wa miguu mpaka kwenye utosi, kama kuna uvimbe mahali fulani, kama kuna swala ambalo limeonekana hata kwenye darubini halionekani, saa imefika. Yesu Kristo uliye mfanya operation ya kweli na ya dhati, pitisha mkono wako katika mishipa, katika damu, katika nyama, katika viungo na mifupa, uponyaji wako ukathibitike.
Yes. Amen. Amen.
Naamini ya kwamba wewe ni Baba, ni rafiki yetu, ni mkombozi wetu.
Kabisa.
Unakwenda kutenda sawa sana mapenzi yako.
Amen.
Mkutano huu, kila mmoja akitoka hapa aseme hakika Bwana amekutana nami, Bwana ameniponya, Bwana ameniinua, Bwana amenisamehe dhambi zangu.
Yes. Amen.
Asante kwa sababu umesikia. Ninaomba nikiamini kupitia jina la Yesu uliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba tukishukuru. Amen.
Amen. Yesu, asante kwa kuwa mtumishi wako ameomba. Asante maana umesikia.
Amen.
Asante maana nguvu yako ya uponyaji imeshuka.
Kweli.
Hatua kwa hatua watendee watoto wako.
Hallelujah.
Jaza nguvu yako ndani yetu.
Dhambi zilizoshindikana zikome.
Amen.
Kila kifungo kiachie. Ninakutukuza maana hata urahibu wa aina yoyote unauondoa. Asante maana nguvu yako inapenya na kuua hadi virusi vilivyoshindikana. Asante. Na mwisho wa yote, sifa, utukufu, heshima zikurudie wewe, kwa kuwa ndiwe utendaye haya katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana akubariki.